Naomba ujitambulishe kwa majina yako matatu, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwenjuma Mohamed Saidi kutoka Tusime Form 6 HG.
Safari yako ya masomo unaweza ukaizungumzia ni safari ya namna gani?
Kusema kweli ni ngumu maana kumaliza kutegemea kumaliza form 6, sote amefika form 6. Ni level ngumu sana na kumaliza najisikia faraja sana na furaha sana maana nimejifunza vingi na nimeanguka sana na vile vile nimejifunza kutokata tamaa na kuendelea kupambana sababu maisha ni kupambana.
Okay. Katika maisha yako ya elimu, kosa gani ambalo ulishawahi kulifanya hata wewe mwenyewe bwana unajuta na unawashauri wanafunzi wenzako wasio wanafanya vitu kama hivyo?
Kusema kweli mimi nilipigwa paa, nakumbuka ilikopigwa dakika za mwisho ambao nilikaa miezi 3 shule, ambao ilifanya nikose vitu vingi sana shuleni. Kusema kile kitu kiliniumiza sana, maana mama alisema, maana nikopo ni kikundi cha watu tulifanya ugomvi wote, lakini nikaonekana mimi. Kwa hiyo ile hali ya kwenda nyumbani peke yako, wenzako endelea shule kusoma, ile hali ilikuwa inaniuma sana. Kwa hiyo nilipofika tu shule, nilivyorudi wenzangu wale welcome, na nilijitahidi nipitie vyote vile ambavyo nilivikosa. Mpaka sasa hivi nipo hapa nimesimama. Namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Okay. Sasa kutokana na hivyo, nini ambacho ungependa kuwashauri wanafunzi wenzako?
Washauri kwamba wasikate tamaa, elimu ni moja wa ufunguo wa maisha. Kwa endelee tu kupambana na endelee kusoma sana.
Kakangu umetisha sana.